Refresh.
All right, so CHID BENZ is on to the next one, and we are so glad to have him leo. And actually ana album yake inaitwa Watu Wangu, na hivi tunavyozungumza ameachia video kutoka katika ngoma ya Nalia inayopatikana kwenye album yake hiyo. Sasa hapa anatuelezea kwa ufupi tu mafanikio ambayo ameyaona na kuyapata kupitia album yake hiyo.
Napigiwa simu nyingi sana kwanza, alafu watu wote wamekubali. Na mpaka naogopa. Kila mtu anadai bwana yeye nasikiza album, bwana yeye nasikiza album, bwana yeye niko na album. Kila mtu na album anasikiliza. Anakwambia bwana ndio, ndio. Namshukuru Mwenyezi Mungu wallahi nakwambia. Kwa sababu ndio jana tumeingia trend, tuko on trend, tuko trending YouTube na video yetu Nalia. Video yangu sasa hivi mpya ninalia na ndio ina trend, nimekusikia ulikuwa unasikiliza.
Mama mimi nalia
Moyo ninaumia mateso.
ni mateso.
Wewe bwana.
Bwana, imenikumbusha mbali, picha kama Mzee Yusufu anakuja hivi kama anaondoka. Albamu imeenda.
Kabisa nashukuru Mungu man. Nashukuru Mungu kabisa. Nashukuru Mungu. Mfano kama hata video yangu mpya Nalia imeingia trending ya 30 na wasanii pia nao hawajaposti, watu wa media wengi hawajaposti, nahangaika nao mimi mwenyewe tu.
Albamu imefika mtaani.
Imefika kabisa. Watu wanahisi kama labda itakuwa habari zile zile za mtu unasema nitafanya hiki afu ufanyi. Unasema utafanya hiki ufanyi, unajua kesho tu utamkuta kanyauka, kachoka, yuko mtaani, anza kumtafuta dui ampige virungu tena. Utaona mikausho mikali na vitu vinakamilika.
Tutamwona Manyanya.
Sasa hivi Manyanya. Manyanya ulikuja ukaniweka sawa, ukanipiga supu, ukanipiga supu, ukaniachia masilindi kama sate nakumbuka hivi. Sio mchezo enzi kwanza kipindi kile kupata 30,000. Ilikuwa sio mchezo. Sasa asubuhi tukaonane ukapaki nakumbuka gari kwanza ile alionikuta nayo tu. Ukarudi nyuma ukaona kumbuka ukafunua bonnet, una nguo kibao. Ukaambia bwana test kwanza hiyo kwanza. Au kama hivi isipokaa hiyo test hii kwanza, au isipokaa test hii kwanza. Kwa Bemponi sikia na Range. Hivi mdogo wako Bemponi kutana naye ana Range Rover. Kaambia yes. Sikiza goma kwenye Range. Walete nini flashlight lace money time pipe base master chili band chite chite chili bands ya the tantara African chapter African gangster ninja mafia huko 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 hot shit na nyosha look at the Steven Steven look at do it do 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 it do try do it do try try do it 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 try do it.
Bwana
So ukiachana na kwamba anadai kwamba album yake imefanya vizuri, lakini at the same time anashangazwa na swala la wasanii wenzake kuto kumpa support ile ambayo yeye alitegemea kuipata, and especially kija kwenye upande wa muziki ambao ndio kitu ambacho kinawa connect wasanii, sio? But then anakuja kushangaa support ambayo Jux amepata baada ya kuzindua duka lake la nguo.
Nimeona jana watu wanaongelea swala la duka la Jux. While mimi mwenyewe hapa pia nafanya promo vile vile. Jux ana duka la zile nguo zake African nini nafikiri. Lakini kaona watu naona wamechukulia bango sana ile. Na kuna watu wamealikwa nini wasanii pale wakina Shilole nani na maskini mimi si watu wamenisahau. Mbona hawa nimeimba nao, nimecheka nao, nimekaa nao, tumesaidiana, tumepeana. Nao mimi kwangu hawaji. Na kwangu mimi kulikuwa kuna viti kibao. Lakini siwaoni wasanii hawa nani sijui nani tu yule Yokote, anaitwa nani? Yoko.
Mawasama.
Wakina hao Osama nani? I don't see peoples. Wakina Lama, Shilole kama hivyo nini? Why me? Chidi, tumeona mimi tunakuja kesho. Unafanya press conference. Why people waji? Na sina noma na mimi mtu nimekaa nao watu sana. Wasanii nimekaa nao sana sana sana. Nimeimba nao show zao wananiita. Aki mfano kama Shilole na collab naye, niliandika mimi wimbo wote. Can you imagine? Nimwandikia wimbo wote, love tu nilimwambia. Kamwandikia wimbo tukarecord. Yaani tumeshakuwa familia kwa muda mrefu.
Alafu mbona hivi vitu ndio vya kusema kwamba da man, hiki mimi lazima niende, sihitaji kupiga simu. Kwa sababu mtu kama Alikiba alifanya uzinduzi si kitu gani, si listening party si nini. Nikaona kama kuna tatizo Shilole ilikuwa kama kutakiwa kwenda si nini. Sababu mimi kwangu mimi nataka mje. Kwangu mimi huku
Oh, sasa wewe uliwaalika, umewaalika watu lakini
man, mimi sikualika mtu, lakini kwa vile mimi ninavyoishi, nisikia nikwambie, no, listen to me. Kwa vile mimi ninavyoishi na vile natangaza naongea, naona mimi na watu watakiwa watokee, wanipe yani, by the way tusite support sasa hivi. Watokee tu ile kuonyesha Chidi safi. Of course ni safi, I don't care, useme usiseme, yani ni safi inaonekana yani, lakini kuna ile man tumetokea. Kwa sababu wengine wanatokea huko watu wanawasema kwamba sikukwambia uje. Na ningekwambia uje, mimi sikukuita kualika. Huko kwangu mimi na yani kuko free port, lakini watu hawataki kuja. Kwa kigangster nini? Dukani jana shangaa night ghafla tu. Mbona watu ma live live, Jux duka Jux duka.
atakuwa amewaalika.
Hata kama my man, mimi nafanya mziki. I'm a brother. Jux mdogo wangu kabisa. Usimtengeneze watu, msitengeneze hizo scenario. Sina ubaya na mtu. At least mnaweza katoka akasema Chidi sikiliza, usio unasema hivyo. Kwa kifupi kuposti tutaki au vipi bwana, akaunti zetu au vipi bwana, na urafiki leo hatutaki. Bwana bwana, ushikaji leo hatutaki. Albamu yako hatuji wala hatufanyi chochote. Yaani kufanya mambo yako mpango wako. Sasa nashangaa mtu huyu anaweza kwa wiki iliyopita tu labda nimeshirikiana naye kwenye draft. Ghafla tu watu umetokea Jux huku duka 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 duka. Mama ni mchana baba una albamu. Wewe na new albamu baba. Ni albamu ndo la kwanza. Alafu ndo tuanze dukani tukapiga ma t-shirt ya.
Oh, Chidi. Kwa hiyo wasanii bwana, ila jamani, sapotianeni, msapotini kaka yetu Chidi, kwa sababu kiukweli kabisa Chidi Benz amekuwa ni mtu ambaye anajitoaga sana kwa wasanii na amekuwa ni mtu ambaye akialikwa sehemu kusupport kitu fulani basi utamuona lazima atakuwepo na support yake na kuaga kubwa. Kwa hivyo tuache kubadiana bwana, tusimkasirishe kaka Chidi. Anyways, so ukiachana na vyote hivyo alivyovizungumza leo kupitia Refresh, ana jambo lake ambalo analiogopa sana kuliko chochote pale hapa duniani. Let's hear him out.
Naomba nijifahamike, naogopa sana kufa sana sana, kila siku nawaza kufa.
Wewe
Kwa hiyo najua sana kila siku lazima mimi niwaze kuhusu kufa.
unaogopa kufa?
Kwa hivyo nawaza nikienda, sio sijasema, nimesema naogopa.
Hutaki kufa wewe? Sasa unaogopaje wakati ukifa unakuwa ushakufa? Unaogopa kufa, unaogopa nini?
Naogopa tu tendo hilo, yani tendo hilo. Naogopa tu tendo la kudedi. Yes, unajua nishakufa mimi nusu. Mimi nishaikufa nusu, unajua, kwa hiyo naona
Yaani wewe hutaki kutokuwepo.
no, yani kuna kipindi niliwahi kufa nusu, naita hivyo, sijui watu kama watanielewa, lakini kila mtu ana spirit zake, lakini nimeshawahi kwenda nusu. Kwa hivyo naogopa, nasema kama ndo vile niliona. Unajua nilifika then nika siku moja tumewahi kuwa Dodoma, me and my brother Farid, FQ, and tumekaa hapa na Rashid.
Fika wapi?
Unajua wewe mshikaji wangu ushafika hell. Nakumbuka hiyo. Ushafika hell. Yaani umefika hell Rashid, umechungulia kabisa hivi afu time umegeuza, umerudi, unajiuliza tena. Akaambia safi sana. Sasa keep it, hakikisha yani hurudi tena kule. Kama umenielewa Rashid? Farid in a very serious tone. Kaambia yeah, kaambia yeah. Yani make sure yani kule usirudi tena. Unajua ile brotherhood fulani unaambiwa yani kama vile mtu anatamani kwamba bana ukirudi tena naweza kukupiga bonge la bao. Unajua ile yani kwamba usirudi tena, jitahidi usirudi tena Rashid, sawa. Farid man, yani respect kwake, heshima kubwa sana kwa Fid Q man. Yani the life tuna na upside up, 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 down, upside down hizo zinasababisha saa zingine kuwa kuna boundaries, but we all got love, and we mean love, man. But it's all about love for brothers and sisters. Respect kwa
Anyways, and that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Well, kabla sijaondoka, hii niloshika hapa ni Note 11 ambayo inapatikana katika maduka yote ya Infinix. Kama umeshawahi kutumia au kuwa katika familia ya Note series, then you know what I'm talking about. Kamera yake ina megapixel 50. Of course, bado una uwezo wa kurekodi video HD ukapiga picha kwenye mwanga, kwenye giza, and yet picha yako ikatoka na quality nzuri tu. Lakini pia Storage yake ina storage ya kutosha, ina GB 128 huku RAM ikiwa ni GB 4. Inatosha kabisa kudownload chochote unahitaji kama ni applications mbalimbali, games and stuff like that, na bado simu yako isijae. Cha mwisho ambacho kinavutia zaidi ni battery yake ambayo ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu. There is no way utatumia Note 11 ama Note 11 Pro alafu ukakosekana on air, kwa sababu ina uwezo kukaa na charge muda mwingi sana ukiwa umejaza charge yako full charge, ukatumia simu yako 24 hours na zaidi. Inategemea tu na matumizi, lakini sio simu ya kuzima na kuchomeka kwenye charge, kuzima na kuchomeka kwenye charge mara 7 kwa siku. Sahau hiyo ukiwa unatumia simu hii ya Note 11 and Note 11 Pro ambayo inapatikana katika maduka yote ya Infinix kwa bei sawa na bure. Bila kusahau Serengeti Premium Light wakiwa na tour maalum kabisa kwa kipindi hichi cha siku kuu, and it's none other than DJ Compi Winners Tour ambayo itafanyika katika mikoa sita ikiwemo Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Kwa hivyo hakikisha you tell a friend to tell a friend not to miss, and ni bonge moja la tour ambayo itakuwa na burudani za kutosha kutoka kwa wasanii, celebrities mbalimbali, bila kusahau legendary DJs watakaomwaga mvua wa burudani. Hivyo hakikisha you do not miss, huku ukitake a bite with a life na Serengeti Premium Light. Okay, nikukumbushe pia kuhusiana na Radiant. Endelea kutumia mafuta ya Radiant popote pale ulipo. Yanafanya ngozi yako ya kichwa kunawiri, kuwa smart, nywele zako kuondoa matatizo kama ni kukatika, mba, chawa, whatever the case, basi mafuta ya Radiant ndo suluhisho. Yanapatikana maduka yote, saluni zote kwa bei nafuu kabisa. So grab yours and thank us later. And lastly, mega shouts to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanakupatia mambo super pekee, na Vodacom wapo tayari kuhakikisha dunia ya kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza. Well, I'm done for today. This is Aliyah. Tukutane kesho right here on Wasafi TV. Thank you for watching.
Refresh.